Mapenzi yanaweza kukupa furaha na kisha yakakunyima uhuru wa kufurahia milele furaha hiyo. Pia yanaweza kukupa huzuni na yakakufanya daima uamini kuwa unastahili huzuni hiyo. Yanaweza kukupa jeraha lisilotibika kwa operation. Vile vile yanaweza kukupa kovu lisilofutika hata kwa muhuri wa moto. Wewe ameamua kukupa kumbukumbu isiyosahaulika katika maisha yako. Pole sana rafiki. Mpaka sasa ni kama upo kwenye maagizo, umejaribu kuifuta namba yake ambayo umeikariri kichwani, kisha umeshindwa kuitoa picha yake kwenye wallpaper ya simu yako. Upo njia panda. Bado maamuzi yako yanakinzana, inachosema akili yako sicho unachohisi moyoni mwako. Bado hujui umpe nafasi nyingine au uanze maisha mapya bila yeye. Kinachokutesa ni zile ahadi alizokuahidi mkiwa peke yenu, nyuma kuta nne chumbani. Nyingi zimeyeyuka kwa kipande cha barafu kwenye jua la Dar es Salaam. Unakumbuka uliwahi kumuuliza kama anaweza kukubali kufa kwa ajili yako? Na yeye akakujibu siku atakayekufa kama litatajwa jina lako juu ya kaburi lake, basi muujiza wa mtu wa kufufuka utatokea. Na alikuaminisha kweli kweli kama Kibwetele alivyoaminishwa wafuasi wake. Uliwaomba ushauri, wamekujibu kwa kifupi tu, ufuate moyo wako, lakini wasichofahamu tayari moyo wako umeshavunjika vipande zaidi ya milioni. Hawajui tabu wanaokupa kutafuta ni kipande kipi cha kufuata katika moyo huo wanaozungumzia. Nisikilize mimi tafadhali. Najua upweke unakukabiri ni kama ulipoteza barabara na ramani yake, umeshindwa kuwa mshairi na sasa unakaribia kushindwa kuwa shahiri vile vile. Sorry, isiwe hivyo na kuomba. Usiamini kuwa dunia imefirisika upendo wa dhati. Hapana. Wenye mapenzi ya kweli bado wanavuta pumzi unaivuta wewe, bado wanazungumza lugha unaizungumza wewe, bado wanakusubiri kama unavyowasubiri wewe. Tatizo ni hautaki kufanya maamuzi sahihi kwa kumwacha huyo mjinga anaendelea kuishi bure kwenye nyumba ya kichwa chako. Umewahi kujiuliza kama asiye sahihi ulimpenda kiasi kile, vipi akitokea aliye sahihi utampenda kwa kiwango gani? Utampenda kwa kiwango kipi? Atakayekupenda hata katika nyakati zako za mashaka. Ukweli ambao mashuka yako yanakuficha na hayawezi kukwambia ni kuwa yamechoka kufuta chozi lako la uchungu unalolitoa kila unapomfikiria alikuingiza kwenye hali hiyo. Chozi linapaswa kutolewa kwenye msiba wa mzazi, unaliangusha kila siku kwa sababu ya mtu asiyejali. Haipendezi hii, unatuangusha hata sisi rafiki zako. Kwenye ulimwengu wa mapenzi, anayeshindwa ndiye mshindi. Endelea kumsubiri. Simaanishi yeye, bali majuto yake. Subiri siku atakayejuta kwa kukufanyia ubaya kwenye maisha yako. Naomba usilie sasa hivi, kuna wakati utayahitaji machozi na yanaweza yasiwepo. Endelea kufuatilia Misemo na Tafiti. Mimi naitwa Steven Lutumo. Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.